Karibu katika YouTube channel yetu kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kukueleza, lakini kubwa kuliko hii leo, Dube na Clatous Chama wakitosa klabu ya Yanga. Viongozi wa Young African wakiwa wanazidi kuhangaika kuhakikisha wanapata saini za wachezaji hawa wawili tishio nchini Tanzania. Hapa namzungumzia mchezaji kutoka Azam FC Dube, namzungumzia mchezaji kutoka Simba Sports Club Clatous Chama Magoli. Mambo yakionekana kuwa tofauti kweli kweli, tunaambiwa timu kutoka South Africa muda wowote inanasa saini za wachezaji hawa. Shida iko wapi? Na je, Yanga kama wangewapata Dube pamoja na Chama, timu yao ingekuwaje?
Ndugu mtangazaji, kwanza nashukuru kunipa nafasi hii. Yanga kama wangeipata saini ya Chama na Prince Dube, timu yao ingekuwa nzuri, ingejengeka vizuri, kwa sababu tukiangalia kwa sasa hivi Yanga tayari ipo kwenye muhimili mzuri. Tayari Yanga kwa sasa hivi ipo imesimama, nadhani imeshajiunganisha fresh na inatoa matokeo vizuri. Sasa ingetokea kaingia Chama kwenye klabu na ameingia Prince Dube kwenye klabu, wakafanya ule muunganiko, wakaendelea kuunganika vizuri na timu ikaendelea kufanya vizuri, basi msimu unaokuja Yanga ingekuwa mbali sana na ingefanya vizuri sana.
Kwa mtazamo wako wewe, nini haswa kilichofanya Dube na Chama kutokusaini katika klabu ya Yanga?
Hapo kwanza mimi naweza nikasema inaweza ikawa ni uzembe wa viongozi wa Yanga, kwa sababu tayari mtu ushamtengeneza mazingira mazuri. Tuliona Dube tayari kwa kashatengenezwa mazingira mazuri kwenda kwenye klabu ya Yanga. Pia na Clatous Chota Chama tayari ilikuwa ishamalizana na kutengeneza mazingira mazuri kwenda kwenye klabu ya Yanga, lakini imetokea sintofahamu, wameruka na wameshindwa kutia saini yao ya mkataba kwenye klabu ya Yanga kwenda msimu unaokuja, ndio maana wameamua kuondoka. Na hapo shida itakuwa ipo kwenye viongozi, shida itakuwa kwenye viongozi wa usajili, ndio wameshindwana na wachezaji.
Wewe unauona wapi uwezo wa Dube, na kama angeenda Jangwani maboresho ya kikosi angekuwaje?
Uwezo wa Dube kwanza, kama angeenda Jangwani, Dube tunafahamu ana uwezo mkubwa sana, na hata akiwa Azam tumeona kafanya vitu vikubwa, kashafanya makubwa kwenye klabu ya Azam, na ndio maana mpaka sasa hivi Azam bado wana miss na wanatamani kufanya naye kazi bado Azam FC. Na pale angeenda kwa Yanga, nilikuwa naona anaanza kwenye kikosi kama namba 9, alikuwa anaanza kwenye first 11 ya Gamondi, na huyu Joseph Guede angeanzia benchi, kwa sababu sioni akifanya kitu chochote, sioni uwezo ambao anauonesha Guede, bado yuko down, ni ameenda tofauti na matarajio ya wana Yanga, kaenda tofauti na matarajio ya wananchi. So kama Prince Dube angeenda pale, angesimama kama 9, Yanga angefanya vizuri kimataifa, hata kwenye ligi yetu ya ndani angefanya vizuri.
Kwa nini mwalimu Gamondi akiwalilia wachezaji hawa wawili Chama pamoja na Dube, kilio chake kikubwa akiwahitaji waende katika viunga vya Jangwani?
Gamondi ni kocha mzuri, ni professional kocha, tayari kashatuonyesha uwezo wa msimu mmoja na tayari amechukua kombe, hata klabu ya Yanga kaifikisha robo finali klabu bingwa, ambayo ilikuwa haikuwahi kufika Yanga kabisa klabu bingwa, tuna robo finali, lakini Gamondi kaja kuwafikisha na keshaona uwezo wa Chama. Nadhani shakutana naye kwenye ngao ya jamii, mechi ya kwanza alikuwepo kwenye ligi Simba anapigwa 5, pia hata kwenye ligi raundi ya pili Simba anapigwa 2. Kakaona uwezo wa Chama Gamondi, na ndio maana akahitaji kufanya naye kazi. Pia kwa Prince Dube, Gamondi kishamuona akiwa katika klabu ya Azam, kaonyesha uwezo mkubwa sana wakiwa Azam, na hata game za Azam na Yanga Gamondi alikuwepo na kauona uwezo wa Dube. So ndio maana ametamani kufanya nao kazi, kwa sababu anaamini nikiwapata hawa wachezaji kuna kitu watanipa na watanifikisha mimi sehemu ninayohitaji.
Kama Simba imemwacha Chama sababu ya umri kuwa mkubwa, Gamondi yeye anahisi Chama atamfaa katika safari yake ya ushindi?
Yeah, atamfaa kwa sababu Simba wenyewe wameamua kumwacha, na Simba sio kwamba kamwacha kocha. Simba wamemwacha viongozi na wanachama, ndio wamesema kwamba Chama tayari umri umekwenda, lakini wao sio makocha. Wao hawakai na mchezaji kwenye muda wa mazoezi, hawakai na mchezaji muda wa game. Ndio maana wenyewe wameamua kumpa mkono wa kwaheri, kwa sababu wameona kwamba tayari umri umekwenda, lakini kocha ndo anakana mchezaji. Ndio maana Gamondi kamuhitaji, kwa sababu Gamondi ni kocha tayari, ana uzoefu wa wachezaji ambao Wazee na uchezaji ambao tayari umri wao bado vijana, ana uzoefu nao, ndio maana ameamua kumchukua Chama ili afanye naye kazi. Unajua ndio maana kuna Kiswahili kwamba unapomuona wa nini kuna mwenzao anaweza atampata lini. Gamondi ali.